Afrika Mashariki, na hiki ni kipindi Jukwaa la KTN siku ya leo, ambapo bila shaka bunge limeweza kuahirisha siku ya kupiga kura kwa mswada huu wa jinsia siku ya leo. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunaangazia hapa kwenye Jukwaa la KTN, na vile vile tutakuwa tunaangazia masuala ya afya siku ya leo. Tunaye mgeni wetu studioni ambaye ni waziri wa masuala ya afya hapa nchini, Bi Sicily Kariuki. Mtazamaji, ungana nasi manake tutakuwa tunaangazia hii sekta ya afya kwa undani hapa katika Jukwaa la KTN. Kuna haya na mengine mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo. Kwanza kabisa, hebu nikupe vidokezo. Bunge laahirisha kura ya mswada wa jinsia uliotarajiwa kupigiwa kura alasiri hii baada ya idadi ya wabunge kukosekana kutimia 233 kisheria.
Is it really genuine even for KEMSA alone, being a government entity, to say that we are denying drugs to county governments?
Utata kwenye utaratibu wa kusambaza dawa kwa madai kwamba dawa zinazopelekwa mashinani ni chache kinyume na idadi ya watu. Na hii leo kwenye swala nyeti, waziri wa afya Sicily Kariuki atatufafanulia mengi kuhusu changamoto na mafanikio katika sekta ya afya nchini. Naam, karibu tena mtazamaji, mimi jina langu ni Nicholas Wambua. Zoezi la kupiga kura mswada wa usawa wa jinsia limehairishwa kutokana na ukosefu wa idadi ya wabunge inayohitajika bungeni kisheria. Bunge lilihitaji wabunge 233 ili kuweza kupiga kura mswada huo. Mapema leo chama cha wabunge wa kike KEWOPA kilikuwa kimelionya bunge dhidi ya kukosa kupitisha mswada huo. Sasa huenda mswada wa usawa wa jinsia ukapigiwa kura mnamo mwaka 2019.
Even as we are discussing about increasing the numbers of women, Mr. Speaker, we want to also see, Mr. Speaker, that women with disabilities are also featuring within the framework, Mr. Speaker, that we are able to bring on forth.
And so, Mr. Speaker, we are 349 members. If each one of us lobbies even 2 or 3 members, the ladies who are here will achieve 290 members or even 300 members. It is possible that this bill, because it's a constitutional mandate, can be passed by more than 300 members.
This is a very important bill. This is about the two-thirds gender bill. This is about our constitution. And to have it go to the floor today and to have it fail, it will be not only a failure to respect our constitution, but also a failure for us as a country to show that we respect women and the place of women in society.
If we take the option of deferring it today, Mr. Speaker, we will save it and remain with the voting in the second reading, Committee of the Whole House, and the third reading. These three steps, Mr. Speaker, can be entered in February next year, having saved the bill by a way of deferment.
The House Business Committee will convene next Tuesday at the rise of the House to consider when next this business may appear on the order paper. Because this is grave, grave, a grave matter. It is serious. We will not just take it like any other business.
Na tukisalia bungeni ni kuwa bunge hii leo limejadili ripoti ya kamati kuhusu nidhamu na uhuru wa wabunge kuhusu madai ya wabunge kupokea rushwa, huku mapendekezo ya kufanyia ripoti hiyo marekebisho yakitolewa. Mbunge wa Endebess kunradhi, Robert Pukose amewasilisha hoja ya kuondoa hitaji la kuwaruhusu maafisa wa DCI kuingia bungeni ili kuchunguza sakata hiyo na kutaka wabunge waliotajwa kujipeleka wenyewe katika afisi za upelelezi. Hoja hiyo iliungwa mkono na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale.
If you look at the bill that is being discussed, the PSC bill, the information that the media has given out as far as the contents of this bill is concerned is erroneous and false. And this is purely to ensure that members of parliament are people who are not respected, people who are going to be attacked everywhere by the public. And I want to urge this House to be resistant, to be resilient, and to protect its integrity. The other issue that I've observed, Mr. Speaker, in this report is that the committee was relying on newspaper cuttings To establish the integrity of members of this House.
Go on, go on. Go on, go on.
Because, Mr. Speaker, members of Parliament were invited to this committee on the basis of newspaper cuttings. What members said in rallies, in funerals, as a basis for investigating integrity of members of this.
The Honorable Mwinyi, I hear you saying point of, the Honorable Atandi, just hold on one second. The Honorable Mwinyi, I hear you saying point of information. Whether you want to inform
Mr. Speaker, I would like to inform Honorable Atandi that we did not actually act on the basis of newspaper cuttings, but it is as a result of members of parliament casting aspersions on their colleagues. And they are the ones who went to these newspapers. So you can't accuse the committee of having done a shoddy job and maybe acting on the basis of newspaper cuttings, but we were acting on the premise that some members of parliament went to accuse their colleagues.
the Honorable Mwinyi, that is not a point of information. That's a point of argument. Allow the Honorable Atandi to make his contribution.
Mr. Speaker, I went to school very well, Mr. Speaker. I am a graduate of Egerton University. And Mr. Speaker, I'm very good in English. I have read this report and I'm talking about what I understand and what I know. Members of Parliament were invited to this committee based on information that appeared in newspapers. And Mr. Speaker, some of the information appeared in newspapers. For instance, were members reacting to what initially had been captured and written by the newspapers themselves. We do not know the sources of their information. I have not seen anywhere in this report where a journalist has been invited and asked to explain the source of his information. Because if the journalist said in the papers that so-and-so was bribed, there should be the people to give that evidence.
Kwingineko, wachuuzi mjini Nakuru wanahofia mkurupuko wa kipindupindu kutokana na ukosefu wa maji katika soko kuu mjini humo. Wachuuzi hao wanadai soko hilo halijakuwa na maji kwa muda wa miezi miwili sasa, hali ambayo imefanya vigumu kuweka soko hilo katika hali safi. Wanauza bidhaa kama vile samaki, nyama na matunda ndio wanaoteseka pakubwa na wanaendelea kukadiria hasara kubwa, kwani wateja wao wengi hawafiki katika soko hilo kununua bidhaa kutokana na harufu mbaya inayotoka mle ndani.
Samaki lazima haki yetu. Haki yetu. Maji. Tuna water. Na hatuna maji miezi 2. Kwa nini? Na sisi ni wananchi na soko ni hii tunalipanga pesa. Kila mwezi tunalipa. Samaki zimeoza, kuku zimeoza, soko inanuka, wateja waingii. Sababu ya hiyo huko nini hiyo maji imekosa. Sasa tutafanya nini? Tunatafutia watoto. Watoto wamefunga mashule, wako nyumbani, wanangojea tuende na mboga, tuende na kila kitu. Hatuna.
Customer anakuja, sisi wenyewe hata kunawa hatujanawa mkono, sisi ni wachafu, na sijui vile customer atachukua samaki, we mwenyewe inzi inakufuata.
Na mzozo umeonekana kutokota kuhusiana na taratibu za kusambaza dawa katika maeneo ya kaunti kupitia halmashauri ya kusambaza dawa nchini KEMSA, kwa madai kwamba dawa zinazopelekwa mashinani ni chache kinyume na idadi ya watu. Wakizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu, wadau wanaosimamia idara ya kupokea dawa wametaka KEMSA kuongeza dawa zaidi ili kuwafaidi wagonjwa katika maeneo ya kaunti. Awali, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago aliwataka wabunge wasipitishe mswada utakaofunga huduma za kaunti za kuhakikisha dawa zipo kwenye hospitali.
After closure of financial year, that is when it was closed in the month of June, maybe there were outstanding debts by some counties. Now, for the next transaction to take place, it takes, like now, as I'm telling you, counties now beginning to access their resources, their monies to pay. How many months down the line? It's over 6 months. Remember, always the standard law and provision of a debt is 90 days. This is, I'm sure this is what KEMSA is complaining about. But then again, remember we have other agencies that are looking on us. Director General Accounting Services is the one always monitoring our liabilities, our obligations as far as KEMSA is concerned. And they give advising us as CEC's finance to ensure we pay. The time they are giving us a tranche of an exchequer, whenever they are using an exchequer, they always remind us, give priority. Control of budget also looks at it and says whenever you're doing a requisition, they want to look at that line that is the ledger on KEMSA or on supply of drugs to ensure it is there, so that every tranche is tied to payment of KEMSA. Treasury appreciate devolution and gives us what belongs to us as per the DORA Act, Division of Revenue Act, That is always passed by Senate. If they oblige to that one to give us what belongs to us monthly, my budget is given, and it's now the CARA Act provides me what comes to me. National government takes at source what belongs to the leasing of equipments. But you know, in Uasin Gishu, I don't know whether you're aware of that. I don't know whether you're aware of that, that even our own equipments we don't have. It is said they are in Moi Teaching and Referral, but they are taking my money. So we have that dispute now. Surely, I think a lot of what need to be done from national government to trace where are these equipment, where they are, and whether they are functional. Because some of the equipments have come to counties and there are no personnel to operate them. So we are not receiving services. So this is something that we are saying, I would rather we are given our money and then pay our bills, knowing that we have an obligation. But right now we don't have any equipment. This is an at MTRH.
Takriban Wakenya milioni 3.2 katika kaunti za Kisumu, Isiolo, Nyeri na Machakos ndio watakuwa wa kwanza kunufaika na mpango mpya wa afya unaoendelezwa na serikali kuu. Mpango huo ambao utakuwa chini ya mradi wa huduma za afya kwa wote utakuwa tayari mapema mwezi ujao. Uamuzi wa kuorodheshwa kwa kaunti hizo kwenye mpango huo ni kutokana na hitaji kubwa lililoko la huduma za matibabu katika maeneo hayo. Lakini licha kwamba serikali inajitahidi kuhakikisha kuwa mradi wa huduma za afya kwa wote unafanikishwa, imebainika kwamba wakazi wa kaunti ya Meru hawana ufahamu kuhusu mpango wa huduma za afya kwa wote.
It will be quite helpful, especially to those people who come from very humble backgrounds. But still, there are a lot of challenges with the NHIF because once in a while we hear of people who have been turned back. I don't know whether it's the fund itself or the hospitals.
It will make Kenyans to get health services. We will have accessible quality health care to every Kenyan. With the upcoming proposed private public partnerships, that means all Kenyans will access any service disregarding their ability, financial ability.
Naam, basi mtazamaji, kufikia hapo ningeomba tu nipate mapumziko, lakini tukirudi tutakuwa naye mgeni wetu wa siku ambaye ni waziri wa masuala ya afya hapa nchini Bi Sicily Kariuki. Bila shaka tuweze kuangalia hili swala la mpango wa afya kwa wote hapa nchini, mpango ambao unasambazwa katika kaunti mbalimbali na pale kwenye Twitter. Hebu jibu hili swali mtazamaji, je, wewe unafahamu kuhusiana na huu mpango wa huduma za afya kwa wote? Je, unafahamu huu mpango? Tumia hashtag jukwaa la KTN, @NicholasWambua_ na @KTN Kenya, kisha tutazisoma hizo jumbe kabla ya kutamatisha taarifa zetu siku ya leo.